Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kumshukuru Mungu na tusiache kuomba. Tusiache kuomba kwa ajili ya mambo haya. Unaweza ukadhani ni by default wewe ulivyo, lakini sio by default. Tunamhitaji Mungu, tunamhitaji Mungu, na endelea kuombea. Ombea vijana wenzako ambao hawakupata hiyo nafasi wewe ulioipata. Bwana asifiwe. Ombea vijana wenzako ambao hawakupata hiyo nafasi ambayo wewe umeipata. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Zaburi ya 115 mstari wa 16. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Zaburi ya 115 mstari wa 16. Ukuwe unakumbuka siku zote kwamba nchi Mungu ameikabidhi kwa binadamu. Na Biblia inaposema amempa mwanadamu, anajua ni mchanganyiko wa wanadamu. Lakini Mungu ataakti kutokana na neno la watakatifu. Neno la watakatifu. Hilo ndilo ambalo ataakti kwalo. Na ukumbuke jambo, kwa Kristo tunaamini au tunakiri kwamba God is sovereign. Neno sovereign si limenyoka, Bwana asifiwe. Kwenye vichwa vyetu si tunajua maana yake sovereign. Sovereign ni mamlaka kamili ya kujitawala. Kwa hiyo nchi ambayo tunasema ni sovereign ina mamlaka kamili ya maamuzi. Wakati fulani kwenye nchi yetu kulizuka mabishano kidogo. Kuna mwaka mmoja kule Zanzibar, wakati wa sherehe nadhani za mapinduzi ya Zanzibar kama sikosei, rais wa kule akapigiwa mizinga na nini. Ilikuwa ni mara ya kwanza, kwa hiyo kukazuka anapigiwaje mizinga? Bwana asifiwe. Anayepigiwa mizinga ni rais wa nchi tu. Yeye ni rais wa Zanzibar. Wazanzibar wakajibu wakasema we are a sovereign country. Bwana asifiwe. Ni nchi na tuna katiba yetu. Ilileta mvutano, lakini mwishoni naona tukaamua kuacha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo God is sovereign as long as he keeps quiet. He doesn't talk or speak. Mungu asipoongea ataendelea kuwa sovereign. Lakini akiongea tu hilo neno linamfunga kwa nature yake. Mungu akiongea hilo neno yeye mwenyewe ni legally binding, linamfunga. Sijui kama unanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Yaani iko hivi, Mungu akisema hakika yangu nitakubariki, ni lazima akubariki. Asipokubariki inakuja inasema mimi si mwanadamu hata niseme uongo. Bwana asifiwe. Unajua mimi naweza nikakuahidi mchango wa harusi na ukasema mtumishi huyu ndugu samahani, mambo hayajakwenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika pale na kuruka. Lakini Mungu hawezi akafanya hivyo. Akisema lazima afanye. Kwa hiyo maneno ambayo Mungu ameyatamka mahala mahala yamemfunga yeye mwenyewe. Kwa hiyo pamoja na kwamba kwa Kristo tunaamini Mungu ni, tunasema ni mwenye uwezo wote. God is omniscient. Lakini huo uwezo kuna mahala anasubiri umwambie Bwana karibu ufanye. Bwana asifiwe. Yaani hawezi akakuponya kwa nguvu kama wewe hutaki kupona. Bwana asifiwe. Hawezi akaokoa watu kwa kiboko. Ingawa wachache amewalazimisha, amewatokea kama kina Mtume Paulo, wachache. Lakini wengi atataka tufanye maamuzi. Zaburi ya 138 mstari wa 2. Nenda nayo ukasome kwa muda wako, ikufanye usikie deni na wajibu wa kuomba. Nitalisujudu Nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Kwenye Agano Jipya tunasema Yesu ana jina lipitalo majina yote. Sasa yani mwisho siri ya ile jina ni ahadi ambazo Mungu amewahi kuziweka. As long as kuna kitu aliwahi kusema, Mungu hawezi akakikiuka. Ndio maana tunahitaji kuomba. Nimetamani tukumbushane hilo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaendelea kujifunza habari ya umuhimu wa kutambua na kujenga uwezo wa umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa au majengo ya kanisa. Discovering and Cultivating Excellence in Marketplace Ministry. Ni somo tumetembea nalo siku nyingi kidogo, na leo natamani tusogee kwenye kanisa jingine, kanisa la Thiatira. Ufunuo 2:18-29, Ufunuo 2:18 na 29. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo 2 mstari ule wa 18 mpaka wa 29 ndipo Biblia inapoongelea au ujumbe huu wa Yesu kwa makanisa, na huu mstari wa 14 ni ujumbe mahususi kwa ajili ya kanisa la Thiatira. Biblia inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, haya ndiyo anenaye Mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Na yajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Lakini na neno juu yako ya kwamba wamrithia yule mwanamke Yezebel, yeye alijiitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kutubia uzinzi wake. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake. Nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua ya kuwa ndiye achunguzaye viuno na mioyo. Nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadiri ya matendo yake. Lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Thiatira, wowote wasio na mafundisho hayo, wasiozijua fumbo za Shetani, kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine, ila mlicho nacho kishikeni sana hata nitakapokuja. Na yeye ashindaye na kuyatunza maneno yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, kama vyombo vya mfinyanzi vipondwavyo, kama mimi nilivyopokea kwa Baba yangu. Nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Tulisema kwenye kila moja ya maandiko haya au barua hizi au jumbe hizi kuna commendation, condemnation, kuna pongezi, lakini kuna lawama au kitu ambacho anaona hakiko sawa Mungu. Lakini kuna rai au ushauri. Alafu kuna ole ambayo kama hukufuata ule ushauri, ile ole itatokea. Lakini mwisho kuna ahadi ya kwa atakayeshinda. Ukiangalia hiyo pattern iko throughout. Bwana asifiwe.
Sasa commendation. Kanisa la Thiatira, commendation, pongezi Yesu anazolipa ni ule mstari wa 19. Na yajua matendo yako na upendo wako na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Kuna siku tuligusa kidogo hivi, lakini tukarudi kusisitiza kidogo mambo ya nyuma. Nilisema kama utapata nafasi ya kwenda au kuwa Thiatira physically, utasema kanisa ni hili. Bwana Yesu asifiwe. Halina mawaa wala kunyanzi. Bwana asifiwe. Mtumishi mmoja aliulizwa na mtoto wake wa kiroho, "Daddy, which church is perfect so that I can go and worship in that church?" Kanisa gani ni perfect? Yule ndugu akamjibu, "Son, there's no perfect church. But in case you find one, don't go because you will spoil it." Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kanisa perfect, ila ukibahatika kulipata usijiunge, kwa sababu wewe ndio utaliharibu. Bwana asifiwe. Hiyo akili ya perfection iliyoko kwenye kichwa chako itaenda huko, utaanza kuona kila mmoja ana mapungufu, ana mapungufu. Na kweli watu wote tuna mapungufu. Kwa hiyo ukienda na mind ya kutafuta perfection, lazima makosa utayapata. Bwana asifiwe. Si unajua kuna watu kazi yao ni kulaumu. Kama wewe ni kiongozi unajua hapa. Bwana asifiwe. Hivi mwenyekiti, hivi katibu, hamuoni? Bwana asifiwe. Mimi huwa napenda mtu akisema hicho huwa sibishi, naambia unapendekeza nini? Bwana Yesu asifiwe. What do you suggest? Au tufanye nini? Bwana asifiwe. Wewe si ndio mwenyekiti chako? Unajua nimeishiwa mawazo. Bwana asifiwe. What do you suggest? Kwa hiyo Yesu anatoa hapa pongezi. Na kama ukitazama anasema matendo yako ya mwisho yamezidi ya kwanza. Pamoja na hayo inakuja sasa condemnation. Lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebel, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa kwa sadaka. Kuna toleo moja la Kiingereza hii anaposema watumishi wangu manabii, ametafsiri my bond servants, my strong servants. Bwana asifiwe. Watumishi maarufu, wale ambao wewe unatamani wawe role model yako. Biblia inasema nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Shetani anamkusudia kila mtu. Wale wanaocheza darts, unaijua mchezo wa darts? Bwana asifiwe. Darts unaijua? Oh. Siku moja moja mwa mnakwenda udasa pale. Bwana asifiwe. Kuna mchezo mmoja kunakuwa na kitu cha duara hivi, alafu kina namba namba, alafu pana pale katikati. Sasa kunakuwa na kama na vimishale. Kwa hiyo unarusha, unatakiwa ule mshale ukakite mahala fulani, na kila unapokita unapata pointi. Lakini pointi kubwa zaidi ni kama utalenga pale katikati. Bwana asifiwe. Shetani atatutafuta sisi wote, lakini kama atalenga pale katikati atapata pointi nyingi zaidi. Bwana asifiwe. Shetani atatutafuta sisi wote, lakini kama atampata mchungaji kiongozi, akimpata mchungaji Rubadanja ana pointi nyingi zaidi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Huwa analenga wale watumishi ambao kwenye vichwa na mioyo ya watu wamekaa huko. Kule Marekani miaka ya 90 kulikuwa na mtumishi mmoja anaitwa Jimmy Swaggart. Ni mhubiri, ni mchungaji, ana kanisa kubwa, lakini pia anaimba. Ukitafuta huko kwenye mtandao, Jimmy Swaggart. Na alikuwa akisimama anahubiri sana na kusema sana kuhusu mambo fulani fulani ambayo yalikuwa yana tafadhali kuna tunaendelea. Anahubiri sana kuhusu mambo fulani yanayosumbua watu wengine. Kwa hiyo wakaamua huyu jamaa ngoja tumfix. Wakamtegeshea mdada ambaye alikwenda kama vile kuomba maombezi. Ametoka kwenye crusade kubwa. Amemaliza crusade. Ah, samahani mtumishi, naweza kukuona? Na yule ndugu bila kufikiri kuwaza sana akamwambia sawa. Akaenda chumbani kwa yule dada. Yule dada akaenda chumbani kwa Jimmy Swaggart. Jamaa wamemtegea kamera. The next day yuko kwenye front page ya gazeti. Bwana Yesu asifiwe. Huduma ikaisha. Ni baada ya miaka kadhaa akaja akaomba radhi publicly. Ali apologize kwenye public na kanisani kwake wakamrestore. Yeye ajiitae nabii na kuwafundisha watumishi wangu manabii na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Kama kuna kitu kinaharibu kanisa ni hii roho ya Yezebel. Kuanzia siku ya kesho tutaanza kwenda ndani kutazama, na ina sura nyingi. Actually, hii ndio roho iliyo operate pia kuanzia Eden. Bwana asifiwe. Mungu anaposema na Adamu, anasema na wewe mwanaume, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mkeo. Bwana asifiwe. Mtumishi vipi hapo? Bwana asifiwe. Mama kule kanisani uona nyumbani unamsikiliza? Naangalia nyuma, nakuuliza wewe si ndio umeoa, wengine vijana hawa. Bwana asifiwe. Kwa kuwa umeisikia sauti ya mkeo. Je, tusiwasikilize wake zetu? Lakini kuna vitu tunapaswa kusikiliza, kuna vitu tunapaswa kujadili, kuna vitu vinapaswa kuwa no